Vizuri wakati ule, lakini viwanda vilikufa na tena timu zikawa tena hazina hela, mishahara ikawa tabu kutoka.
Najua.
Lakini wakati ule Pamba ilikuwa Pamba kweli, sio masiala, sio watu kama walikuwa wanapiga pasi mpaka 400, mtu mpaka unapata kizunguzungu, pasi 400.
Ndio. Ya, nakumbuka. Nakumbuka manake mimi nakumbuka sana, nakumbuka mimi kwa mdogo, yani timu yangu ilikuwa, yani tulikuwa tuna yani sisi wakati tunacheza Malindi na Pamba kipindi kile wanakuja kucheza, basi mimi nakwambia na yani vile mpira unavyochezwa ya mpaka unasikia mimi nilikuwa kwa mimi Small Simba timu yangu kwa upande wa nani, nakumbuka mlikuwa mnaniita Juma Kidishi kipindi hicho, nakumbuka tulikuwa timu yetu Small Simba. Wakija Pamba wale, yani jinsi wanavyotandaza mpira ilikuwa ni wow.
Kweli kabisa.
Lakini Fahad, lakini nikwambie tu kama wewe shabiki hapo, kabla hujaendelea, kama mshabiki wa siku nyingi wa timu ya soka ya hizi mshabiki wa soka wa hapo Tanzania, wewe unaionaje kipindi hicho cha miaka 80 na mpira ambao unacheza sasa hivi kipindi cha 2020?
Na
Ya, nini tofauti yani sasa hivi?
Hapa sasa hivi hakuna vipaji sasa hivi. Sasa hivi vipaji hakuna, kwa sababu kipindi kile namba 9 Taifa Star kocha anapata tabu kuwachagua. Tuna namba 9 kama 10, wote hatari. Kama unakumbuka namba 9, kuna namba 9 huyu wa Pamba David Mwakalebela, nani Hamza Mponda.
Hamza Mponda.
Alafu tuna namba 9, Juma Mgunda ambaye sasa hivi ni kocha Taifa Star, Juma Mgunda. Alafu tuna namba 9 sasa hivi Mamba Kizota wakati ule.
Kizota mwanangu. Hivi ai baba.
Alafu tuna namba 9, tuna namba Spidi Abu, tuna namba 9 Edward Chumila, tuna namba 9 Nkama Ntale, tuna namba 9, yani namba 9 zaidi ya 10, yote hodari, yote hatari tupu.
Ai. Ai. Wow.
Tuna mawinga wote hatari, winga Majimaji Celestin Sikinde Mbunga, tuna winga kipindi kile John Alex wa Yanga, tuna winga Dua bin Saidi, tuna winga Eddie Jonas Lunyamila, tuna winga Amur Aziz.
Mwanangu dua kwanza.
Sasa kipindi kile
Kwanza kipindi endelea. Wow.
tulikuwa vizuri sana, makocha walikuwa wanapata shida kuchagua timu ya taifa, walikuwa wakipata shida sana. Mimi nakumbuka wakati ule sana walikuwa wanapata shida kwa sababu wachezaji wengi walikuwa wazuri. Kwa sababu ukienda namba mbili walikuwa wazuri wengi.
Ndio.
Kuna Kasongo Osmani namba 2, kuna David Mwakalebela namba 2, kuna Saidi Korongo namba 2 wa Coast Union.
Ndio, endelea.
Tuna namba 2, kuna namba 2 wa nani wa Yanga kwa Seleman Mkati. Yaani kocha ajue chukue upi namba 2. Ukiingia kwenye namba 6 kuna Ali Maumba. Kuna namba 6 Isa Asmani Mgaya, kuna namba 6 wako wengi. Yaani pale katikati kinapigwa mpira sio kawaida. Kuna namba 6 Ramazan Leni, marehemu huyo, hatari tupu.
Ai.
Mafundi wa mpira hao.
Mungu Abraham.
Kuna namba 6, kuna namba 5 wa Coast Union kama unakumbuka, huyo hajawahi kuacha timu ya taifa na alikuwa captain team wa timu ya taifa Yasin Abu Napili, kama unaweza kumkumbuka.
Ai.
Yaani watu walikuwa watu hatari.
Na sana Abu na pili. Sasa Fahad, hapo hapo tushikilie katika uzi huo huo ambao kitu gani ambacho wachezaji yani kina kama ulivyowataja hapo kina Ahmed Amasha kina nani ni kitu gani ambacho kilichofanya wewe kinawapa mchezo ule mpira walipokuwa wanacheza ukilinganisha na sasa hivi ni kitu gani manake, na wakati kipindi sasa hivi ni kizuri zaidi kushinda ambacho kipindi kilichopita kutokana na teknolojia ambayo tulizokuwa nazo na mambo ambayo sasa hivi ya maendeleo, uwanja mzuri na maendeleo ya mashabiki.
Sasa hivi mimi nadhani vipaji sio Tanzania. Sasa hivi vipaji dunia nzima, kwa sababu haiwezekani Messi na Ronaldo wakatawala wachezaji bora wa dunia zaidi ya mara 5 kwa mara 6. Vipindi 11 hakuna mchezaji mwingine bora wa dunia mpaka wamechukuliwa Messi na Ronaldo.
Ndio.
Yaani kwa sasa hivi vipaji duniani vya mpira hakuna, sio Tanzania tu.
Sasa sogea kwenye taa, sogea kwenye taa, sogea kwenye taa Fahad, eh?
Duniani hakuna.
Ndio.
Naam.
Endelea.
Duniani sasa hivi hakuna vipaji vya mpira. Na sio Tanzania tu, dunia nzima hakuna vipaji vya mpira. Haiwezekani Messi na Ronaldo watawale wao. Wakati ule kama unakumbuka Abu, mchezaji bora dunia hajulikani. Walikuwa wanamjua mchezaji bora dunia zamani? Ulikuwa humjui. Wakati ule anachukua George Weah, George Weah alikuwa anachukua mchezaji bora.
Okocha, ukija huku kuna Okocha, ukija huku kuna nani yule wa mtoto wa wapi yule wa Kameruni huyu nani huyu Makanaki sijui yani kama sijakosea, unaona yani sijui kama Mkameruni na Mkameruni Mnigeria Mkameruni na Makanaki kipindi hicho kipindi hicho ukija huku sasa ukuta
Wakina Okocha, Makanaki, yule Mkameruni alimkaba Maradona huyo mwaka 90.
Kipindi kile yani
Makanaki akaimba nyimbo na Pepe Kalle, Makanaki, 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 kama unakumbuka.
Ukija huku mzee mzima mwenyewe unamkuja mzee mzima mwenyewe wa Kameruni, ule mzee yule alikuwa akichezea pale nani huyu?
Pepe Kale marehemu alimuimba.
Mzee yule nani huyu alikuwa anaitwa yani wachezaji walikuwa wazuri sana.
Sasa wewe fikiria kama enzi zile Simba mwaka 74 Simba anaingia nusu finali, anafungwa na timu ya Arab Contractor ya Misri. Simba 74 tunaingia semi final kombe la klabu bingwa Afrika. Lakini fikiria wale wachezaji wote hawakuweza kucheza Premier League. Ukai tu ukafikiria tu. Kama unakumbuka kipindi kile cha golikipa Juma Mahazi, 2 Shaban Baraza, 3 Kajole, namba 4 alikuwa anacheza Daudi Asmani Juma, Sentafu Chogo, namba 6 alikuwa anacheza Khalid Abed, namba 7 alikuwa anacheza Willy Mwaijibe, namba 8 alikuwa anacheza Haidar Abedi, 9 alikuwa anacheza Adam Sabu, 10 Abdallah King Kibadeni, 11 Dilunga marehemu kafariki juzi juzi hapa.
Wow.
Mungu amsamehe mbele ya haki.
Ndio, Mungu amrehemu, Mungu amrehemu.
Mungu amsamehe ndugu yetu huyo. Sasa kwa kweli vipaji vilikuwepo sana vya mpira, lakini bahati mbaya hawakuweza kucheza ligi ya Uingereza kwa sababu hata huko Uingereza nao kulikuwa kuna watu wakali zaidi ya wale.
Jamani, sawa.
Ndio ujue kama vipaji sasa hivi hakuna. Ndio maana Ronaldo na Messi wanatawala. Hebu fikiria mwaka ule mchezaji bora dunia ule George Hagi wa Romania. Mchezaji kutoka Romania ndio anakuwa mchezaji bora dunia, George Hagi, kama unakumbuka vizuri, kama unaweza kuwa unakumbuka, wakina Dabo Suka. Unaona eh? Wakina Dabo Suka. Yaani kipindi kile hujui umchague nani mchezaji bora. Mtu unapagawa.
Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa yani,
Lakini sasa hivi unajua, unaona mia kwa mia Ronaldo Messi, Ronaldo Messi. 11 years wanachukua wao tu.
Yeah. Na labda twende katika viongozi labda katika miaka hiyo ambayo miaka 88, miaka 86, 77, 88 ambayo viongozi labda walikuwa wazuri, labda viongozi wao unawakumbuka ni viongozi walikuwa na nani pale?
Viongozi walikuwa, of course viongozi walikuwa wazuri, lakini hakuna, walikuwa watu wana vipaji tu bwana. Watu walikuwa na vipaji kama unakumbuka Abu, hata mimi mwenyewe nakumbuka nilikuwa na kipaji cha mpira, sikuweza kushika mkono.
Ndio. Mimi sisi tulikuwa, sio wewe, sisi mzee pale na hapo hapo nataka hapo hapo endelea, alafu nikurudishe nyuma tu historia.
Tulikuwa tuna vipaji vya mpira. Mimi shuleni kwetu Upanga Primary School nilikuwa naitwa Diego Maradona, sababu kipindi hicho ndio ilikuwa utawala wa Maradona.
Na kukumbuka Fahad sana Fahad.
Mimi nilikuwa shuleni naitwa Diego Armando Maradona, shule ya Upanga Primary School walikuwa wakiniita hivyo. Lakini naweza kusema haikuwa riski. Mpira sometimes unakuwa sio riski.
No, Fahad labda kipindi ambacho kile ambacho tunacheza mpira mimi na wewe mnakumbuka mnaniita Juma Kidishi kipindi kile. Na tutarudi hapo, tutakwambia uitolete historia ya Tiger na Pemba alafu kidogo. Na ile kipindi kile ambacho sisi tulikuwa tumezaliwa town pale, unaona? Tuko Kariakoo pale.
Ya.
Na tulikuwa tuna nakumbuka mimi nilikuwa mpaka nimeenda kucheza Yanga B, unaona?
Sasa
Nilikuwa sisi tulikuwa tunacheza mpira, sio mpira wa ule wa ziki wa mateso. Tulipokwenda pale sisi marehemu Tarzan yani, na nakumbuka na Yusuf Bana walikuwa wanatutesa sana yani kwenye mazoezi, yani ule mpira mpaka unaona da, sisi watoto wa town tumekuja pale kucheza mpira yani kama fani tu, na mpira tunaujua nature, ball nature. Lakini kipindi kile unaona ile mpaka kuingia kule inakuwa ni mpira ulikuwa ni heshima, discipline.
Ndio mpaka sasa hivi tabu kuingia kwenye timu hizi kubwa, mpaka sasa hivi tabu.
Unaona ni tabu, unaona
Mpaka sasa hivi mpaka mtu akushike mkono upate chance ya kucheza.
mpaka mtu akushike mkono. Ndio.
Na hiyo ndio tabu tena hiyo nyingine, tabu nyingine ya Tanzania ni hiyo.
No, na kwa sababu watu wachezaji sasa hivi wanataka kuingia, tuanze B, waanze B, waonekane vipaji. Kipindi hicho nafikiri kulikuwa na B sana ina mata. Hivi sasa hivi kuna Yanga B.
Sasa hivi zipo, lakini Simba na Yanga tu kwa sababu ndio wenye uwezo. Hao wengine wanakodi tu watoto.
Ndio.
TFF inajaribu kulazimisha vitu hivi, kila timu iwe na B, iwe na C, lakini tatizo lingine bana Afrika kidogo uwezo watu hawana wa kumiliki timu.
Ndio. Turudi ya sasa Fadi, turudi, endelea hapo hapo.
Timu kidogo inataka pesa. Timu kidogo inataka pesa. Kwa mfano mimi ningependa sana kushauri viongozi wa mkoa, mikoa yote Tanzania. Mikoa kama mkoa wa Mwanza. Mkoa wa Mwanza, supportini timu yenu ya Mwanza tu. Hizi Simba na Yanga ni ya Dar es Salaam.
Kama tulivyo sisi.
Simba na Yanga, Simba na Yanga ni timu ya Dar es Salaam, timu ya mkoa wa Dar es Salaam, na watu wa Dar es Salaam wanajulikana.
Ndio wenye timu yao Simba na Yanga.
Blood.
Unaona bana? Na nyinyi kule mkoani Mwanza jaribuni kusupport timu zenu. Mimi nikipenda kabisa kama wangeanzisha harambee hizi timu za mikoani kule kwetu Mwanza, mfano kama ile Alliance Mbao, mkuu wa mkoa wa Mwanza ahakikishe akiona bendera ya Simba au ya Yanga mtu aende jela. Kwa nini ushangilie Simba na Yanga uko Mwanza? Hicho kitu
Hiyo itakuwa inaondoa ile human right yani, kwa sababu kila mmoja ana haki ya kuchagua nini apende.
inakera kwa sababu mtu unakwenda Simba na Yanga zinakwenda pale Mwanza, zinakwenda Mbeya, zinakwenda Iringa, zinakwenda wapi, unashangaa uwanja umejaa.
Lakini hiyo
Ndio maana nakwambia hata mikoani tunaweza timu za mikoani zikamiliki mikoa yake, kila mkoa ukamiliki timu yake na washabiki wakaweza kubadilika. Hakuna kitu ambacho hakiwezi kubadilika bwana. Vitu hivi vishapitwa na wakati.
sawa sawa.
Lazima mikoani watu mimi ni Simba, napenda sana Simba, ina washabiki mpaka Songea mpaka Mwanza sababu ya vipato, lakini bana kiukweli mimi si support hicho kitu. Tuangalie kwanza Uingereza hapa. Ukienda jiji la Manchester City watu wanapenda timu zao.
Lakini kuna nyinyi ambao mnapenda Liverpool wakati hampo kule Uingereza.
Uwezo
Hii itakuwaje?
hiyo sasa ushasema ni timu ambazo za huko lakini mimi ukiangalia mimi mapenzi yangu makubwa zaidi ya Simba kwa sababu timu yangu ya Tanzania.
La. Ndio.
Timu yangu ya Simba mimi nishawahi mpaka kulia, nishafungwa nikalalia.
Ndio.
Ni kweli timu naipenda, lakini siwezi nikakwambia Simba na Liverpool naipenda hivi, naipenda Simba timu yangu ya Tanzania.
Of course yani. Ya huwezi kufanisha Simba na Liverpool, huwezi kufanisha Simba na Liverpool kabisa.
Naipendaje?
Kwa sababu ni timu ambazo ni huko Afrika, kule ni Europe. Kwa hiyo
Mimi naumia sana hii ya mikoani, naumia sana nikiona uwanja pale wa Mbeya washabiki wamejaa, alafu hakuna mshabiki wa Mbeya City.
endelee.
Mshabiki wa Mbeya City kipande kidogo tu, lakini uwanja raundi nzima umezunguka Simba.
Hiyo itakuwa ni usaliti.
Ukienda mechi ya Yanga
Usaliti itakuwa.
sio usaliti, watu wakaimizwa, wakabadilishwa.
Wao yani nazungumzia wao ambao ni wanakuwa wanaisaliti yani mkoa wao, wanausaliti mkoa.
Unasaliti mkoa wao, mtu unasaliti mkoa wako eti. Alafu baadaye analia eti mkoa wangu hauna timu, timu imeshashuka daraja. Umesaliti mwenyewe alafu unasema timu imeshuka daraja, wewe mwenyewe timu yako ukuipenda. Umejifanya kuipenda Simba, kupenda Yanga. Yanga iko Jangwani, Simba iko Msimbazi. Wewe uko Mwanza, hebu angalia far away Mwanza na Dar es Salaam palipokuwa pakubwa, parefu.
Kweli kabisa.
Alafu eti mtu wa kule Mwanza anapenda Simba na Yanga. Tubadilike kidogo, tuweze kubadilika, tusupport timu zetu.
Sawa sawa, sawa sawa.
Mimi ndio maana natoa shauri wakuu wa mikoa, kama sheria inaweza kubadilishwa, wakuu wa mikoa wakiona mtu kabandika bendera matawi kaza ya Simba na Yanga kwenye mikoa wako, vunjilia mbali, vunja kabisa. Mimi nashauri kabisa
Huo ni mtazamo wako. Huo nasema huo ni mtazamo wako, sipingani nao, ni mawazo yako hayo.
eti mimi silazimishi, lakini tukitaka ligi yetu iwe kubwa, kila mkoa isupport timu yake. Tukitaka ligi yetu iwe big, ifanishe na ligi za Misri, ligi za South Africa huko, ligi zao huko, sababu ligi zao ni kubwa mno. Ushaelewa? Lazima mikoa, kila mkoa isupport timu yake. Kama Dodoma FC inapanda daraja, wakoa wa Dodoma wasupport timu yao Dodoma FC.
Okay, Fahad. Yeah, wa support is Mwanza. Kama
Mwanza huko wasapoti Mbao, wasapoti Alliance.
okay.
Huko Musoma wasapoti Biashara. Wakija huku Mtibwa Manungu wasapoti Mtibwa Sugar.
Support Sawa sawa.
Yaani wahakikishe Simba na Yanga zikija kwenye mikoa yao hawatoki. Hata kama mimi Simba.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ina maana mimi Simba najua mimi nikienda mkoani nitapata shida.
Ndio.
Mimi Simba nikienda mkoani najua naenda kupata shida kwa sababu huko watu wote washabadilika wana support timu yao.
Sawa sawa.
Shughuli pevu kupata point 3 away inakuwa shughuli pevu. Lakini sasa hivi Simba akienda Mbeya kama vile kwa Dar es Salaam tu.
Sawa sawa.
Sasa.
Haya, shukuru sana sana kwa Fahad kwa hilo. Wale ambao mnatuangalia sasa hivi, Fahad ni shabiki wa Simba ambaye ni mshabiki ambaye anajulikana mjini Dar es Salaam pale kwa upande kwenye mchache huku pamoja na vijana wengi pale wa pale Kariakoo, na vile vile ni mshabiki vile vile wa timu ya Liverpool.